Kwingineko ni kwamba muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri wameibua wasiwasi wao kuhusu kupunguzwa kwa bajeti katika sekta ya elimu na wizara ya fedha kutokana na mikakati kabambe iliyotangazwa na Rais William Ruto kuhusu ugavi wa hazina. Na kama anavyotuarifu Ruga Ival ni kuwa KUPPET imefichua kuwa Baraza la Kitaifa la Mitihani KNEC halina bajeti ya kusimamia mitihani ya kitaifa ya mwaka huu.
The council's budget has been cut to zero. So 3 months to the examinations, the National Examinations Council has no budget. So I don't know whether the government want to privatize the administration and marking of exams, or they want to administer it online.
Elimu ya kesho huenda ikakumbwa na matatizo chungu nzima. Kwa hofu sawa, Omboko Milemba, mwenyekiti wa muungano huu wa KUPPET, alipopata nafasi ya kuzungumza, aliibua hoja zifuatazo.
It means that KNEC has got two alternatives. One, either not to administer exams because they don't have the budget to administer exams. It is our business to flag out that. And number two, to surcharge the parents like they used to do before.
Imesalia tu miezi 3 mitihani ya kitaifa kung'oa nanga, viongozi hao wakifichua mengi zaidi ambayo huenda yakalemaza shughuli za masomo hapo baadaye.
Even if they are undertaking austerity measures, education must be prioritized. So we are asking the Treasury and the Minister of Education to move with speed and reinstate the budget for the National Examinations Council, because teachers are not ready to offer services for free.
It is very important that as we carry out the austerity measures, we must make sure that education is safeguarded. Not only the Kenya National Examination Council, because exams have to be administered in the next 3 months, but also because education is a unit that generates the future of the country.
Mpito wa gredi ya 8 hadi 9 ungali kwenye njia panda. Madarasa yaliyoahidiwa kujengwa na Wizara ya Elimu mapema mwaka huu yangali kufanikishwa, wanaKUPPET wakipendekeza wanafunzi hao kuendeleza masomo yao katika shule za upili.
Grade 9 be moved to secondary schools. We did calculate the amount of money that is required to build classes in the primary schools. It was going to about 24 billion.
Yamkini baada ya kuwa kwenye hali ya sintofahamu kuhusu uajiri wa walimu wa sekondari msingi JSS, Rais William Ruto amewahakikishia kadamnasi walimu hao wanagenzi kwamba wataajiriwa kwa kandarasi za kudumu.
Despite the challenges we have in the finance bill, we are going to make sure that we confirm all teachers under JSS before the end of this year.
Ruga Ival, TV47.